Na hizo pesa vipi? Aya, je, ukiwa Chadema? Na unafanya hivyo kwa ajili gani? Jamani, makofi basi. Eh, au mbona wapigi makofi? Angalieni kama nimefanya vizuri. Mkuu, vipi, imekuwaje? Hi? Au na usiwache umbea. Ah, mi bana wakiniletea umbea mimi nawapiga vibao. Tena ni mimi nitampiga hata kibao cha mdomo kabisa. Wanatuchezea sana. Alafu mkuu, hivi jana wakati unaenda nyumbani kwako, hivi ile suti uliiona? Da, basi wameiba. Yaani mimi nashangaa. Yaani ndani kuna vitu vingi vya muhimu. Kwa nini waibe suti? Vipi kuhusu suti yako? Hujahuzunishwa kweli? Alafu sasa aloiba anatamba zake mtaani, anajipigisha pigisha tu makelele. Umesikia anavyosema? Au umjibu? Mengine kupotezea tu. Eh? Niambie hiyo taarifa au ushamkamata? Ila wasilete kelele hapa. Huyo ni msaliti. Eti anataka eti alete vita ya uchumi. Kwa nini? Ila ni kweli. Kwani Watanzania wanahitaji nini? Kufahamu kweli au? Eh, na hizo pesa vipi? Aya, je, ukiwa Chadema? Na unafanya hivyo kwa ajili gani? Jamani, makofi basi. Eh, au mbona wapigi makofi? Alafu mkuu, kuna mtu anasema eti hujui kusoma. Na sio amejuaje? Ila mkuu, wewe sema ukweli tu. Hapana, we sema tu. Nakupenda sana mkuu. Na kipi kilifanya ukaendelea na kazi?
Tupo location fulani hivi tuna shoot movie kali inaitwa Mkenge Kuba babake. Tupo na wanatimu hapa.
Hello guys, usiondoke bwana, mimi nataka niwape story fupi leo bwana. Usiondoke, nisikilize. Nisikilize mwanzo wa story mpaka mwisho wa story. Tunaanza. Kiufupi bwana, mimi nimepokea comment nyingi sana kwenye YouTube, kwenye TikTok na Insta kidogo, ila japo Insta situmiagi sana, ila kuna comment baadhi nimezipitia, nimeziona. Mashabiki zangu wengi wanauliza, yani nafanyaje fanyaje hivi na ninavyoongea na mheshimiwa, naongea na Mama Samia, nafanyaje fanyaje? Okay, mimi leo nitawaelekeza, ila kabla sijaelekeza, ningependa kuambia kama ulikuwa hujanifollow kwenye account yangu ya TikTok, kanifollow IBUU_TZ. Kama ulikuwa hujasubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, kanisubscribe IBUU_TZ. Pia vile vile bwana, usisahau kushare, kucomment.
Twende kwenye story. Tunaanza na story. Story yenyewe iko hivi. Hili ni eneo langu ambalo nashutiaga, nafanyia kazi zangu. Umeona huu ni upande wa chini, ila ukiangalia vizuri hapa ni njia, kuna njia hapa. Hapa ndo nafanyaga kazi zangu za kushuti, kurekodi, natengeneza maklipu yale, watu wanasikia, watu wanapenda. Pia huku ni kwanza hili hapa, kwanza hili hapa kifupi napenda kulitaga ni poli langu hili. Na watu wengi ambao wanaishi mazingira ya jirani na hili poli wanaelewa hili hapa ni poli langu. Kuna upande wa huku na vile vile kuna upande wa huku. Hata ukiangalia juu, jua linawaka. Na huu ni upande wa juu. Pale mara kwanza nimeonyesha upande wa chini, hapa naonyesha upande wa juu. Sawa bwana, turudi kwenye story. Bana, kiufupi mimi naweza nikasema episode ya 4 imenipa changamoto sana sana. Yaani katika kazi zangu zote ambazo natengeneza, yani kazi zangu zote, episode ya 4 imenipa changamoto sana sana. Kwanza yani ogopa unatengeneza kazi una mawazo. Mara mwisho ilikuwa jana nafikiri nilikuwa naandika story ya episode ya 4 hivi. Naandika story pale nini. Kiufupi episode ya 4 imenipa changamoto sana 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 kuliko yani kazi zangu zote. Episode ya 4 imenisumbua sana. Ukiangalia nilikuwa naumwa shingo langu. Si unaona haya madude haya? Haya madude yamekuja kwenye shingo, haya madude haya, sijui ni manini haya. Kuna mshikaji fulani haya pia vile vile nikiwa mtaani. Huu hapa ndo mtaa wangu. Mtaa wangu wa kujidai. Huu hapa. Unaona maduka duka pale. Unaona watu wako busy wana nani hapo wanafanya fanya biashara zao. Nikiwa na jamaa yangu.
Kama inauma sana nyemye ujue.
Mara nyingi huyu jamaa huyu ndo huaga na kuwa kameramani wangu.
Ndio maana naimba sana ni maringo ni kwake gogo wegedege.
Anarekodi na tengeneza kazi.
Na unavyokupenda mapenzi hauna makuu. Hizi zote nitaziunganisha, hizi nitaziweka kwenye episode ya 4 kitoto nani interview.
Mpaka mashabiki zangu mnakuja mnaona natengeneza kitu pure, kitu kikali, kitu gold.
Kuna kazi mpya nimekuja nayo mzee, sio poa.
Huyu jamaa huyu ambaye nipo naye hapa ndo huaga anasababisha.
Nipo na official kipenzi cha wanyonge.
Episode ya 4 kiufupi nimepitia changamoto nyingi sana. Na mashabiki
Huyu hapa ni kipenzi cha mademu.
walikuwa wananiuliza, oya inakuaje? Mbona episode ya 4 haitoki?
Wasisikie wanawake hapa watanipiga.
Oya inakuaje? Shida nini mtoto wa rais?
Kijana naulizia huyu.
Nikasema kuna changamoto tu. Ila sio mbaya, ila sio mbaya, Mungu amesaidia. Episode ya 4 imetoka
Wadogo zangu wanataka ustaa.
tena,
Sasa nipo na official kipenzi cha wanyonge, ana mademu.
ila Mungu amesaidia, episode ya 4 imetoka tena. Mashabiki zangu nilikuwa nawaomba kama episode ya 4 itakuwa na changamoto yoyote
Kwa mademu tu amewajaza afu kwenye simu yake ukishika simu yake hivi sijui nani Sonia, sijui Mwajuma, sijui nani sijui amewajaza afu wote na chat nao sasa ndio cha ajabu.
mniambie ili nirekebishe, maana katika kuitengeneza nimepitia wakati mgumu sana.
Yaani unakuta wote na chat nao.
Ukijumlisha ni majitu yangu haya kwenye shingo haya na nikela yani ana sasa naingiaje location na haya majitu haya.
Alafu mimi waga najiuliza hivi anapataje muda wa kuchat nao?
Ila sio mbaya, Mungu amesaidia, episode ya 4 imetoka na mambo yanaenda good.
Nimewahi kuchat, yaani uko asili unakuta ameshika zake tu simu hapa.
Twende kwenye swali sasa. Nataka niwajibu. Nataka niwajibu. Na watu ambao walikuwa wanafikiri ile issue ni ukweli bana, mimi leo nataka niwaaminishe tu, niwaambie ile issue sio kwamba ni ukweli. Ni mambo ya kawaida sana. Kuedit, kuna watu wengine wanapenda kuedit kwenye kompyuta, unakuta ametulia zake kwenye kompyuta ana edit. Ila kuna watu wengine unakuta anatumia simu tu ana edit. Mtu kama mimi mara nyingi napenda kutumia simu, ila na kompyuta anatumia, ila mara nyingi mimi napenda kutumia simu. Kwa sababu gani nasema napenda kutumia simu? Simu kwanza unaweza ukaedit mahali popote. Unaweza ukaa na mashikaji zako mnaongea huku una edit. Unaweza kuwa labda umepanda bodaboda unaenda mahali huku unafanyaje, una edit. Ila kompyuta ni tofauti na simu.
Kuedit kwenye kompyuta unaweza ukakaa tu kwenye kompyuta yani, alafu kama umeme hamna, ile labda amekata umeme, kuedit. Kwa mara nyingi mimi napenda kutumia, zipo nyingi sana talent. Talent zipo nyingi, unaweza ukaimba, unaweza ukaedit, alafu yani kazi zako zikaenda viral. Kwa mfano mtu kama mimi hivi naweza nikaonyesha kitambo before hapo ni waga na lapu lapu. Hebu weke ngoma yangu moja hapo. Sikilizeni.
Sikia. Sikia. Akishapanga Mungu huwezi kupangua, shida zinafanya mengi tunajua, pesa sina wapi tachukua, niliwaka sana ila nikashindwa kuungua. Kuna muda najihisi na mkosi, nipo gizani sina wa kunipa tochi, ndugu na jamaa nani atanisapoti? Ndoto yangu kubwa mbele nije kuwa bosi. Nafanya kazi sikati tamaa, asubuhi, mchana, usiku nalala na njaa.
Hiyo ni ngoma yangu bwana, nimeimba 2022.
Maneno yao yalininyimagala hata kufa chizi, bora tu awe kichaa.
Kwa
Unaweza ukazani naigiza, kumbe ni kweli moyo unaniumiza.
hiyo ni ngoma yangu ambayo niliimba 2022 kama sikosei.
Namheshimu Mungu, kisasi sitolipiza, wakiniona maswali tu wanajiuliza.
Kama sio 2022 itakuwa 2024.
Binadamu,
Nilitiririka hapo kidogo, akalikuwa ni remix fulani hivi ka ngoma ya Diamond hivi nadhani.
binadamu, binadamu.
Nikakapiga remix, nisikia beat pale, nikapita na beat, nikaandika mistari nini, nikapita nako, ila naona sio mbaya, nimejitahidi, si ndio hivyo? Nipeni maua yangu. Nimejitahidi. Pia vile vile bwana, mimi na kazi nyingi sana yani ambazo nimeshoot za nani, za Magufuli, za Samia, za nani, nyingi sana nimeshoot. Pia vile vile mkitaka niwaonyeshe naweza nikawaonyesha hapa. Kuna hii hapa.
Yaani yule mfanyakazi mimi simtaki kabisa, hawezi kazi.
Nimemleta mwingine.
Hasa kwa nini umemtoa?
Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi.
Huyo ambaye umemleta yukoje?
Tena mweupe mzuri.
Sasa kwa nini umemleta mzuri?
Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka.
Kwani huyo ambaye umemtoa alikuwa hafanyi kazi?
Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7.
Ni kweli alikuwa hajachangamka.
Angepotea hata mke wako usingechangamka.
Mimi ningechangamka kweli. Alafu mbona kama ninaona viatu vyake mlangoni?
Yeye bado yupo.
Ndiyo, tena yuko nyuma yako.
Naye aondoke.
Lakini mkuu,
Najua yuko hapa ananilinda.
Halafu hao watoto wamepotea kijinga yani.
Lazima uwajibike.
Sawa mkuu, niko tayari kuwatafuta hao watoto.
Wakina mama hao waliopotelewa watoto na familia wameumia.
Au kuna watu wamewaua ili watajirike?
Huwezi ukatajirika kwa kuua mtoto.
Yaani unajua mwenyewe hapa nashangaa.
Kwamba ukimuua mtoto ndipo utapata mahindi mengi.
Imeniuma.
Ni ujinga.
Tatizo watu wanaendekeza ushirikina.
Mambo ya ushirikina hayana tija.
Imeniuma sana.
Saa nyingine unaua mtoto wako, ni mambo ya ajabu sana.
Yaani watu kama hao ilitakiwa wanyongwe.
Mimi sijatia sahihi mtu kunyongwa.
Yaani hizi kesi zinaniumiza kweli.
Lakini nikiletewa kesi kama hizi, nitamuomba malaika wangu, inawezekana nikasaini.
ndio
Alafu kuna hii hapa.
Mheshimiwa, vipi tena? Mbona uko hapa?
Nilitakiwa niwe China.
Sasa unaendaje na hawa watu?
Wasubiri.
Unajua wengi tunakuombea ufike salama.
Nafahamu.
Au nenda China alafu urudi tena huku. Unalionaje hili?
Mambo hayawezi yakafanyika kwa siku moja.
He? Ona sasa wanachukua vitu.
Wanapeleka wapi?
Wanaenda kuvitunza ndani.
Kuna ubaya gani?
Wanasema eti tutaharibu.
Tunaoharibu ni sisi wenyewe.
Sisi? Ila imagine watu wakatunyima sisi chakula.
Mimi ningefurahi.
Ungefurahi? Ungefurahi wakati ujala?
Hivyo hivyo.
Da. Leo nashinda na njaa.
Inasikitisha sana.
Kwa hiyo unanionea huruma sana. Sema kitu basi.
Nimetoa maagizo.
Maagizo gani umetoa? Na wakati hautaki mimi nipewe chakula. Sasa nimeamua mimi naenda kinguvu nguvu.
Kwanza muache kugombana.
Naenda.
Unakwenda kuaibika kule.
Sawa, yote mema, mimi naenda.
Alafu kuna hii hapa.
Mambo Unanionaje, nimependeza hizi?
safi. Sana.
Vipi kuhusu ile mipango yetu inaendaje?
Haikuwezekana.
Kwa nini tena? Hivi ni wewe kweli?
Ni mimi John Pombe Joseph Magufuli.
Acha niende mimi mwenyewe tu nivae zangu viatu niende. He, kiatu changu Hakipo.
hakipo.
Hebu muulize huyo.
Ni nani tumuulize?
Kiatu changu jamani.
Au ni shetani?
Sifahamu kama ni shetani au ni malaika.
Da!
Nasema uongo? Profesa.
Naam. Hivi mkuu, wafanyakazi mnawalipaje?
Kila mwezi.
Sijasikia unasema?
Kwa mwezi.
Sawa, mimi nataka tufanye kazi. Ila nyingine tena, nyingine tena hii hapa. Mheshimiwa, wewe unataka ukifa tukuzike wapi?
Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba.
Ni sehemu gani?
Chato.
Kwa nini usizikwe hapa hapa kwa Wagogo?
Yaani nije nizikwe hapa kabisa kwa Wagogo halafu waanze kuchezea hapo na fisi zao.
Kumbe ni hatari.
Nasema uongo Mheshimiwa Spika?
Hamna, ni kweli kabisa. Lakini mkuu, kama wakuu ndio wametoa maamuzi, si tunafanyaje?
Maamuzi mengine huwa ni ya ajabu.
Lakini mkuu, hiyo ni sheria.
Nilishatoa maagizo hiyo sheria tuibadilishe.
Kwani wakina nani wameweka hiyo sheria?
Sitaki kuwataja majina.
Mkuu, kuna mtu anataka yeye akifa tumzike eti chooni.
Kama anataka.
Na mimi nikifa mtanizika wapi?
Wewe ukifa tutakupeleka Dodoma.
We. We. Na hii hapa tena.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee. Wewe naye vipi? Siatoki hapo.
Hapa ndio kwao, waende wapi?
Sasa mbona kazi ulio hapo haifanyi tena?
Naomba kazi hiyo iendelee.
Haya. Hivi na kitu gani ambacho ukipendi kwenye mitandao?
Kutoa taarifa za uzushi na uongo.
Kingine,
kusambaza picha za ngono.
Kumbe ni hatari.
Na matusi na watu kunyanyasana ndani ya mitandao.
Sasa kama ni hivyo, hivi si mtafunga mitandao ya kijamii?
Hatusemi tufunge mitandao ya kijamii.
Na kuna matukio yanatokea huko, sijui mshasikia.
Ni utapeli wa kifedha,
matukio mengine Da, mimi naogopa mama.
ya ukatili. Matukio mengine ya mauaji.
Ya mauaji?
Wengine wanakatwa katwa vipande na kufukiwa.
Mheshimiwa, mimi naogopa kufa mheshimiwa.
Watoto wadogo wanachukuliwa, wanakatwa sehemu nyeti, wanatupwa.
Ha? Yaani hadi mwili umesisimka mama.
Watu watatu wamekutwa chumbani wameuliwa.
Nini?
Watu watatu.
Nimeanza kutetemeka hapa. Yaani hapa, yaani nahisi kujikojolea.
Hii sio sawa.
Sasa mama, mnatusaidiaje? Yaani mimi naamini serikali inaweza.
Sisi tunajua nini cha kufanya.
Hey, na ndio maana nakukubali rais wangu. Mitano tena, mitano mama.
Yaani kiufupi kazi zipo nyingi. Na leo ndo nilikuwa nataka niwafunze.
Hizi kwato vipi? Mbona zinachimba chimba hapa?
Kwato uliziumba wewe.
Wanaharibu bana.
Kwani tunashindwa kununua magreda na kuanza kuchimba?
Hao ni wanafunzi.
Wanabakwa mno.
Yaani Tanzania.
Ina maana sisi tuko wabakaji mno Tanzania hapa.
Ni hatari. Wanasemaje hao? Siwasikii.
Hata kila anayepata mimba amebakwa.
Huo ni uongo bana, sio kweli.
Hata kwenye familia yangu wapo waliopata mimba.
Ila mimi naona hii haiko sawa.
Ni safi.
Kivipi?
Tupeane mimba na watoto wa shule.
Ila mheshimiwa, kiatu changu kikubwa.
Tena kiatu umeshakizidi changu.
Leo nimeposti. Hebu waambie watu basi.
Mkiingia kwenye mitandao mtaona.
Jamani watu, mmekubali?
Wamekubali.
Mkuu, ila wananchi wanateseka.
Nataka niwapunguzie mzigo.
Unatania bana.
Sio tanii mimi.
Huo ni uongo bana.
Ninasema ukweli ndugu zangu, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Uongo.
Siwezi nikasimama hapa mbele yenu nikaanza kuzungumza uongo. Ninajua nitahukumiwa nikisema uongo.
Haya, wewe unatakaje?
Nataka dhambi zangu nikasamehewe kwa kusema ukweli, hata kama unauma.
Tatizo watu wanasema unabana.
Ninabana huku mafisadi, ninaregeza huku kwa wananchi masikini.
Kama ni hivyo uko sawa.
Mimi nilichaguliwa kwa ajili ya masikini.
Ni kweli. Sasa wewe ulikuwa unatakaje?
Nataka mimi wa Tanzania katika kipindi changu cha urais waishi wakijidai kwamba walipata rais kwa ajili ya watu masikini. Au yametosha haya niliyoyasema tu?
Hapana, endelea tu baba, endelea.
Wangapi wanataka niendelee basi angalau niendelee?
Endelea tu baba, endelea.
Rwakatare hataki niendelee. Katwa.
Jamani, makofi basi.
Mheshimiwa, sasa mbona tunapoenda sio?
Tumepoteza direction.
Au nikupe ramani?
Leta.
Hii ramani si ndio ya kwako au?
Sina uhakika.
Kama nikiichana Sasa lini nitapata hela yangu?
nitashangaa sana.
Maana siku zinaenda tu, zinaenda.
Imebaki siku 5.
Yaani watu wanakupenda wewe ila mimi hawanipendi.
Na mimi sipendi nipendwe.
He. Asa watu mbona wanakupa hela afu mimi hawanipi?
Hizi hela haziingii kwenye mfuko wa Magufuli.
Kwani wakina nani wamekupa?
Sitaki kuwataja.
Sasa hela zangu mimi ziko wapi?
Mnasema hela Magufuli ameenda nazo.
Ila mkuu, kuna watu wanajifanya wasomi.
Anasema ana digrii kumbe hata la saba hakumaliza.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Jamani, makofi basi.
Au yametosha haya niliyoyasema tu?
Hayajatosha. We sema tu baba, sema. Sema baba.
Tanzania oye.
Oye. Na wasofanya kazi,
asiyefanya kazi na asile.
Basi sawa, tunakushukuru.
Shukuruni kwa kila wakati.